Jamii imekuwa na maswali mengi sana pale ambapo kutana na matatizo na wakosa jibu sahihi, kwa maana hawajui chanzo hichi kinatokeaje, na huwa wengi wakishakutana na matatizo ndio wanatafuta msaada, aidha kwa kuingia mitandaoni au kumtafuta daktari na kumshauri zaidi. Kwa maana mama anasubiri yeye mpaka tatizo limkute, au jamii inasubiri mpaka tatizo limkute ndio ianze kutafuta.
Faida ni nyingi ambazo mama anapata au jamii inapaswa kuzifahamu pale ambapo mama ananyonyesha, ikiwemo kuweka muunganiko kati ya mtoto na mama au mama na mtoto. Hii pale ambapo mama ananyonyesha, kwa mtoto anaweza akapata kumfahamu mama vizuri au mama akamfahamu mtoto vizuri, mtoto wake vizuri kwa malazi atakayojitokeza. Kwa mama anakuwa na uhusiano mzuri na mtoto wake, anaweza kugundua tatizo ambalo mtoto anakuwa nalo kwa kupitia kunyonyesha. Lakini pia utamlinda mtoto wako dhidi ya maambukizi nyemelezi ambayo anaweza akapata wakati akiwa mdogo zaidi kwa kupitia kunyonyesha. Lakini utamlinda mtoto wako dhidi ya homa mara kwa mara ambayo inasababishwa na mama kukosa maziwa siku chache baada ya kujifungua. Na hii tunapendekeza mama kuanza kutumia vyakula ambavyo vinahusisha na uzalishaji wa maziwa mapema zaidi, ili utakapojifungua usikutane na changamoto ya maziwa ambayo inaweza kupelekea mtoto akawa na homa mara kwa mara. Kumepusha na hatari ya kupata manjano ambayo inaweza kusababishwa na maziwa au vitu vingine. Lakini sababu kubwa ya watu wengi ambao wanapata manjano ni kwa sababu ya mama kukosa maziwa siku chache baada ya kujifungua, siku 2, siku 3, siku 4 mama anakosa maziwa na mtoto anapata manjano. Anakuwa na maswali mengi sana dhidi ya matatizo. Lakini kwa mama faida ambazo anapata kupitia kunyonyesha ni kurudisha mfumo wako wa uzazi mahala pake. Yaani mama zile damu ambazo zinaweza kutoka baada ya kujifungua unaweza kukata kwa haraka zaidi, lakini kurudisha changamoto zote ambazo ulikumbana nazo wakati wa ujauzito wako na kuelekea kujifungua zinaenda kuisha kwa haraka zaidi. Mfano, kuongezeka uzito kipindi cha ujauzito wako. Kwa mama anaponyonyesha mara kwa mara inamsaidia kuwa salama zaidi au uzito wake unapungua mapema zaidi. Faida nyingine ambayo mama atapata kupitia kunyonyesha ni kumwepusha na saratani ya matiti na shingo ya kizazi au mfuko wa mayai ambayo mama anapata kwa kupitia kunyonyesha. Kwa hiyo faida ni nyingi. Sasa leo nazungumzia faida moja ambayo mama anaweza akapata kwa kumlinda mtoto wake dhidi ya matatizo ya mifupa. Kwa hiyo utakaponyonyesha mama unaimarisha mifupa ya mtoto wako. Watoto ambao wamezaliwa njiti au hawajafikisha miezi 9, wao basi wanaweza wakawa na hatari kubwa ya wao kujifungua mapema zaidi. Kwa hiyo mtoto ambaye hajafikisha miezi 9 au mtoto ambaye amefikisha miezi 9 lakini amezaliwa na uzito mdogo, yeye anaweza kuwa kwenye hatari ya kupata matatizo ya mifupa. Sasa namna gani ya kumsaidia huyo mtoto? Ukiachilia mbali matibabu ambayo huwa anapewaga hospitalini, kupewa vitamini D na vidonge vya iron ambavyo vinahusika na kuzalisha ubora au vitu ambavyo vinaweza kuimarisha mifupa ya mtoto, lakini huwa tunasisitiza mama ambaye amejifungua kwa mtoto njiti au mtoto ambaye amezaliwa na uzito mdogo kunyonyesha mara kwa mara kusaidia mifupa yake kuwa imara na kuepusha matatizo ambayo akayapata kutokana na mifupa, mfano kuwa na mifupa dhaifu au mtoto kupata matege. Kwa hiyo jamii na mama inapaswa kufahamu kumsisitiza mama kunyonyesha pale ambapo anajifungua mtoto mdogo ambaye hajafikisha uzito unaohitajika au mtoto ambaye amezaliwa chini ya miezi 9, kwa maana ni mtoto njiti. Lakini pia kwa watoto wote, faida sio kwa mama tu peke yake, lakini hata mtoto pia anaweza akapata, hata mtoto ambaye amefikisha miezi 9, lakini pia anaweza akapata matatizo ya mifupa. Kwa hiyo vyema kuimarisha mifupa yake kwa kumpatia maziwa mara kwa mara au mama kuhakikisha maziwa yanatoka na kupata madini ambayo yanaweza yakasaidia kuimarisha mifupa ya mtoto. Njia itakao kupoteza au kupeleka sehemu mbaya kwenye madhara au kifo ni njia ambayo sio salama. Ni vyema kutafuta njia salama kwa kuepukana na njia ambayo ni hatari kwako. Njia ipi salama? Ni kwa kufahamu vitu mapema zaidi kabla havijaleta madhara, au kwa mama ambaye ulikutana na changamoto ya mifupa kwa mtoto wako alafu ukawa unajiuliza kwa sababu gani imetokea. Wakati mwingine ni vyema kunyonyesha utakapobahatika kupata ujauzito mwingine au utakapobahatika wewe kujifungua, kupata ujauzito na kujifungua, ni vyema kuhakikisha unanyonyesha mara kwa mara kumlinda mtoto wako dhidi ya matatizo ambayo yanaweza kujirudia tena kwa sababu ya mifupa. Aidha umejifungua mtoto njiti ambao una hatari kubwa tena ya kutokea tena mtoto njiti, au kama umejifungua na mtoto ambaye ana uzito mdogo, basi anaweza kujirudia tena hilo tatizo. Kwa hiyo ni vyema kujua hatari ambayo inaweza kujitokeza tena, lakini namna ya kujisaidia kwa mtoto ambaye ana matatizo ya mifupa kwa kunyonyesha mara kwa mara, kwa jamii itakuwa salama kipindi chote. Tembelea akaunti hii kupata kujifunza zaidi na kuifanya afya ya mtoto kuwa bora zaidi.